MWANAMKE unakunaje nazi yako? Manake nimetembea katika majumba kadhaa, nimeona misungo wengi sana. Mwanamke ananunua nazi, anakwenda kuivunja vile vile ilivyo na matamvuu yake, alafu anaikuna. Usungo huo jamani, shurti ukinunua nazi kwanza vile ilivyo ni lazima uisafishe, utoe yale matamvuu, utoe kile kiguguta, uisafishe mpaka inakuwa safi, alafu ndio uivunje. Baada ya kuivunja, mbuzi yako ya kukalia, kibao cha mbuzi cha kukalia, hakikisha beseni ni kisinia, kisahani ambacho utakiweka ile nazi yako ianguke hapo chini. Make sure unaiweka sawia ili nazi utakayoikuna zile chicha zisianguke chini. Ni usungo mkubwa sana. Mwanamke unapokuna nazi, zile chicha zinamwagika kila mahali. Zile chicha haziingii katika kile kifaa, kibakuli, kisahani unachokunia nacho nazi. Na shurti ya nazi inapokunwa, jamani, si ruhusa nazi unapokuna itoe sauti. Sio kwamba unakuna nazi ni kama unapigana nayo. Sio kwamba unakuna nazi kama ambaye umelazimishwa wewe ile nazi kumpikia mume chakula cha nazi. Raha ya kukuna nazi, kile kibao chenyewe unavyokalia ni lazima unajiachia mtoto wa kike. Kwenye kibao tu cha kukalia nazi umejiachia, umejilainisha mtoto wa kike taratibu, kabla hata bado hujakuna ile nazi yenyewe. Kama kuna kijinyimbo chengine unaweza kukieka, ama wewe mwenyewe unaweza kuimba, na hakuna nazi nzuri inayokunwa kama mume amekukalia hapo karibu. Manake unakuna ile nazi, mwili unacheza, kiuno kinacheza taratibu, huku unaimba kwa mahaba. Yaani kile chakula unaanza kukitengeneza na mahaba kuanzia maandalizi yake kwenye kupika mpaka kinapakuliwa. Kukuna nazi raha. Kukuna nazi kuna ustedi wake. Kukuna nazi kuna ujasiri wake. Kile kibao cha nazi kina ufundi wake wa kukikalia. Sio unakuja tu kukalia kibao cha mbuzi. Kisa na maana umefundishwa kukuna nazi, basi unakikalia kile kibao. Hapana. Shurti ukiketi uketi na madaha. Mtoto wa kike ukae na maringo. Mtu akikuona ukikalia kibao cha mbuzi anajua kweli yule kapita unyagoni, amefundwa akafundika. Alafu sasa kwenye kukuna sasa ile mbuzi ama ile nazi, hakikisha ile nazi yako ama kile kifuvu. Kifuvu ni baada ya nazi kukunwa. Ile nazi yako hakikisha inazunguka. Sio kwamba wewe unakuna mahali pamoja alafu jirani anajua basi Mashi Baby anakuna nazi ni gara gara gara. Usungo huo. Mbuzi, nazi ina ustedi wake. Kibao umekikalia vizuri, alafu ile nazi kwenye kuikuna taratibu, kile kifuvu kinazunguka pale kwenye kibao cha mbuzi taratibu, kinazunguka, we mwenyewe ukijiachia, tangu kiuno kinacheza kidogo kidogo mwenyewe, kwa sababu umekalia kibao. Na ukikalia kibao cha mbuzi lazima ukikatikie. Ukikatika mikono nayo inakwenda moja kwa moja. Inazunguka, inazunguka. Shurti isimwaike chini, manake ni usungo na ni matusi. Kwa hivyo sheria ya kukuna nazi, unapokalia kibao hakikisha unakikalia kwa madaha. Unapokuna nazi hakikisha nazi yako inazunguka, na hakikisha chicha hazimwagiki chini. Na mwisho ile nazi Izunguke, sawa eh?